Anakuja kunyoa nywele zake. Huyu ana akili timamu. Alafu wananchi kweli wanakunyoa nywele za sehemu mbaya. Watufanyie na scrub basi. Sema la ilaha illallah. Sasa wewe leo nakupa faida. Haya mafuta kwa sababu ya muda leo na dua kabla ya adhana magharibi tupate kuifanya. Mama yangu nakuhakikishia. Alhaji ametoka kuwaambia dua, sio? Haya mafuta yatatolewa kesho. Hayatolewi bure, yatibie maradhi yako kwa kuyatolea nini? Sadaka. Ukipenda vya bure utaenda motoni. Sikiliza vizuri wewe. Hata pepo ya bure hakuna. Unaangalia mafuta haya kila sehemu, fuatilia hata kwenye mitandao. Alhaji huwa anatoa chupa moja kwa sadaka ya 50,000. Chupa hii. Lakini nyinyi kwa upendo, ndio maana aliwaambia kwa uchache wenu, anataka na nyinyi mpate faida, anataka na nyinyi mnufaike na hili jambo. Mnanufaikaje? Kesho kila mtu inshallah kwa chupa moja ya mafuta atachangia sadaka shilingi 10,000, tuseme inshallah.
Kesho tena mimi ziada yake ile dua alowaambieni yeye, kwa sababu wengi hapa hawajasoma, maskini ya Mungu, hawajui chochote. Wengi hapa tupo ili mradi tupo, na kwa sababu hatujui umuhimu wa kusoma tupo hapa. Mwingine hata dua ya kulalia hajui. Katoka kazini kachoka, kala ubwabwa na maharage, kafika kitandani, utasikia ki kuda dedeki, ndio dua yake ya kulalia. Sasa mimi kesho nitaandaa karatasi yale aliyosema Alhaji yote, zile dua zote awalizo nitaziandika katika karatasi. Kila atakayepata chupa ya mafuta nampa na ile karatasi. Yaani ile karatasi sikupi na gharama. Ukichukua mafuta yako na ile karatasi pia nakupa. Maana yake unakwenda kusoma namna ilivyoandikwa, usome mara ngapi zile dua ili usipate tabu. Tuseme ni inshallah. Tuseme tena inshallah. Sasa wewe ambaye uko hapa, mafuta haya yana siri gani? Na ndio maana leo niliwaambieni mkija mpate dawa inaitwa siri. Kuna dua tunafanya na dua hii na habari za maji ndio itakwenda kushabihiana. Jana nimeogopa, mngesikia nimeondoka bila ya kuaga. Yaliyotokea jana usiku mazito. Sijui niseme? Niseme. Hivi nyie wachawi kwa nini hamuogopi Mungu? Hebu wachawi wote nyosheni mikono. Jana usiku nimepatwa na watu walionifuata usiku katika kikao changu, wallahi wabillahi, na nimesimama hapa, watu wasio 98 wamekuja, ambao watu hawa ni watu wenu nyinyi, wamekuja kikundi, wananiambia mtoto aliyokutuma uje kufanya na kutoa mipango yetu ni nani? Yaani nyinyi wakati huo mmelala nyumbani na waume zenu mnakoroma, niue niache. Mimi wamenifuata, wanasema nyinyi toka mmeanza kuja hapa mnawapa tabu wao, mambo yao hayafanikiwi. Na mnalala vizuri. Uongo kweli? Mungu azidi kuwafanyia wepesi mabalaa yaondoke, semeni amina. Sasa wao wamenitisha na kuniambia kwa nini nawafanyia fanyia nyinyi dua, nyinyi mnapata kheri. Sasa na mimi leo nasema sisishiki kwa chochote, na dua nitaendelea kuwaombea na wanga wote mataira. Na hapa mpaka kieleweke, ikiwezekanika tutaendelea mpaka mwezi wa Ramadhani. Nyinyi mnasemaje? Tuendelee tusiendelee? Sasa wewe nikwambie moja ya faida yako, unakwenda kumfunga mwanga kwa kupata haya mafuta. Mafuta haya ukiwa nayo unakwenda kuyamwaga kwenye nyumba yako. Kuna watu leo kwenye majumba mmeita watu wafukie masindiko. Usipende kufanya hivyo. Mafuta haya ukibahatika kuwa nayo, weka mwage tu kwenye nyumba yako alafu pigia deki. Haingii mwanga wala mchawi. Chukua mafuta haya, ukishachukua weka kwenye maji, changanya na maji hayo ya dua, kaoge. Mikosi na nuksi unakuwa ni mwenye kuiondoa. Nimesema chukua mafuta haya, weka kwenye maji ya kunywa, kunywa. Nimesema chukua mafuta haya kwa mtu mwenye maradhi ya mashaitani yapake. Maelekezo yake ni mengi na yana siri kubwa, lakini mafuta haya hata kwa wakulima yanawafaa. Mfano, una chupa yako hiyo ya maji ya dua, chukua hiyo chupa yako. Ukishaichukua, chukua na ya mafuta weka, nenda kachote mchanga wa kule shambani kwako, weka, funga vizuri, alafu ukishauweka, baada ya siku tatu nenda shambani, katikati ya shamba chomeka ile chupa, alafu fukia, hatoingia mwanga wala mchawi katika shamba lako. Lakini wewe mwenyewe kabla hujalala paka unataka kumuona mwanga, wala usipate taabu. Paka tu usoni, sema Mungu nionyeshe anayekuja kuniwangia. Sasa tena unamuona unakimbilia uvunguni.
Mafuta haya yanavionyesha vitu vingi vilivyofichikana. Nikikwambia anafanya kazi, mimi sikuambii kwamba anaeti. Wallahi, kwa dua zilizosomwa kupitia mafuta haya, wallahi naomba dua na ninazidi kusema Rabbi amjalie kila atakayepata mafuta, na kesho atakuwepo machache, wallahi wa billahi, kwa sababu ni watu wengi wametoa oda kutoka Kenya, watu wa South Africa, wengine wako Canada, wametoa oda, wanasema shekhe, tunayataka hayo mafuta toka jana, yako machache sana, na siku ya kesho ndio yatatolewa. Ukiona 10,000 yako kama milioni tunakudhulumu, acha. Kuna watu wa kazi yao utasikia wale hawana loto, wale matapeli. Sisi sawa, wewe tuite matapeli. Hivi niye niwaulize, toka mmekuja kwenye muhadhara mpaka leo, faida mnaiona moyoni? Sasa kama mnaiona faida, basi sisi wanaotuita matapeli, basi utapeli wetu mzuri, kwa sababu tunawatapeli nyinyi na mnapona. Hamuoni raha hiyo? Mnafiki yoyote aende motoni, semeni amina. Mnafiki ni mtu mbaya. Chukua ya mafuta mpake mtoto wako. Mama yangu, mume wako kila siku analalamika, haeleweki, magomvi yaishi. Kwenye nyumba kuna mashaitani wanaitwa elbaiti. Mashaitani hao wakiwepo katika nyumba, magomvi yaishi. Mwaga mafuta haya, chukua maji ya dua, changanya na mafuta, tikisa vizuri, sema ya Razaku mara 11, puliza mara 7, nenda kamwage kwenye biashara yako. Wateja watakukimbilia, watu wanaweza kukuita una kizizi. Dada, chukua ya mafuta, acha kuvaa kijora, kujipurapura ovyo wakati hata Mungu mtaji. Chukua ya mafuta, weka kwenye maji ya kuoga. Mafuta haya ukiyapaka hayapatani na mwanga wala mchana. Yaani ya mafuta hapata nikiyafungua. Kama kuna mtu mgonjwa leo ama anatolewa usiku, kuna watu wanawanga bila yao kujijua, naweza nikayafungua hapo ukaona mtu anainuka anacheza che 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 che. Kwa sababu ni mafuta yenye siri kubwa. Baba, nimekwambia pata mafuta haya, paka kwenye mwili, hata kama uumwi, sema jambo lolote. Kamata Qur'ani sura moja inaitwa Suratul Fil, lam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, isome bila bismillah. Ukifika pale kwenye aya mwisho, lam yajal kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum kasibako. Si unamkusudia Juma umwambie akuoe akuelewi, unamkusudia mtu akukopeshe pesa hakupi. Sema pale faj'alahum kasibako, sema mara saba huku unafikisha mikono yako kwenye mafuta. Ukitoka hapo sema yeye Mwenyezi Mungu nisaidie, nataka nikaseme na fulani bin fulani anisikie na anielewe. Kisha futa usoni mara tatu, nenda, utasikika kile unachosema. Unalalamika mtaani, watu wanakugunaguna. Kupitia mafuta haya mtangulize Mungu. Unawakopesha watu wakulipi, tumia mafuta haya. Wangapi wananiambia shekhe, naomba kesho ukuletee. Mungu akitujalia tuyapate mkono juu. Mungu jalia kila atakayetumia mafuta haya akawe tiba kwake, semeni amina. Lakini sasa mafuta haya watoto wanaoshtuka usiku, mwanao atembei hakai, chukua ya maji na ya mafuta, changanya sehemu moja. Alfajiri mapema, kabla mlango hujafunguliwa ule mkubwa, hata kama mwanao hajakuwa ameamka, mnyanyue hivyo hivyo, fungua ule mlango, tafuta fagio jipya halijawahi kutumika, sema bismillahir rahmanir rahim, chova kwenye yale mafuta uliochanganya na maji, alafu mkungutie mwanao miguuni kwa siku 7, atatembea hata kama karogo anajibikiza yeye. Unataka kumwangamiza mwanga, chukua ya mafuta. Kama una moyo unataka kuwaona, toka nje, chimba kishimo, sema laisa laha min dunillahi kashifa, laisa laha min dunillahi, huku unachoma choma kwenye nani yako, kwenye kishimo pale na kisu, alafu umemimina ya mafuta. Utashangaa zile ndege zinashuka shu shu, wanashuka wanga, wanakuuliza unasemaje bwana? Mafuta haya chukue, mkusudie mtu ambaye anakufanyia wewe ubaya. Ukichukua ya mafuta weka kwenye karatasi, chukua chumvi ya mawe, changanya na ubani mashtaka, funga vizuri, alafu sema ya mumitu ya mumitu, choma chumbani kwako, kwenye nyumba yako. Mtu wote aliyewahi kuja kwenye nyumba yako, kama kuna ubaya akakufanyia, atadhihirika kwa idhini ya la ilaha. Muda utoshi. Haya mafuta nimesema kwa kina mama wasiosikia ladha msisimko wa Coca-Cola, anza kupaka kimlango kile, kipake panda juu kwenye kimlango kidogodogo cha mwenyekiti wa serikali ya mtaa mpaka kwenye kikomeo pa kuingizia funguo. Hakikisha umepaka vizuri, utakunywa Coca-Cola bila wasiwasi. Kina baba nikawaambia nenda kapake. Trekta na matairi makubwa kulia na kushoto, katikati kuna jembe, kuna bolti mbili zinaning'inia. Anza kuzipaka zile bolti bolti shekhe, alafu panda juu kwenye kijembe kidogodogo. Shekhe, chomeka funguo, weka switch on. Kabla hujapiga starter, matairi ya mbele yataanza kucheza. Abiria akikwambia mbona spidi imekuwa kubwa, umbe chombo imetoka service, ulia hey. Mafuta haya hayapatani na kiumbe yoyote mbaya. Mafuta haya hayapatani na mtu yoyote. Mfano, nitayafungua, nataka nifanye kidogo, kesho nitafanya kwa upana kwa sababu tuna dua hapa, tuseme inshallah. Na nyinyi wenyewe mmeona, wallahi, yani wewe kesho jitahidi mapema, alafu hayaharibiki. Hata ukawa nayo chupa 10 ukaweka ndani ya akiba mazuri. Mambo mengine muda hautoshi namna ya kuelezea. Nitayafungua ya mafuta. Nikishayafungua nitayapaka katika mkono wangu.
Nikishayapaka kisha nitafungua ule mkono, nitaamrisha kwa idhini ya Allah, ya Rabbi, kupitia mafuta ya kila mwenye uchawi, kila aliyerogwa, kila aliyerishwa. Yani kama nikinyosha hivi, kama kuna watu wagonjwa, utaona wanakurupuka wenyewe, wanaweza wakaruka mpaka kwenye nani, wakanifata, wakaruka sarakasi. Na wale ambao wanatolewaga usiku, utaona wanakuja vile vile. Kuna watu wanawangishwa bila ya wao kufanyaje? Sasa utajijuaje? Haya mafuta yanakwenda kukufumbua. Lakini kama una vitu katika mwili, nikiyafungua ya mafuta, nikitoa amri, utaona kuna watu watakuja kwa staili kama vile wameshika matumbo, na kuna wengine watakuwa kwanza yakifunguliwa ile hewa yake. Subhanallah, ngoja kwanza, kuna watu washaanza kutetemeka. Nimevua pete, mkawahi kusema ile pete ndio kila kitu. Nimeivua, msije mkasema hivi. Mafuta yangu haya hapa nayafungua. Nayafungua kama hapa katikati kuna mabinti wawili. Wako wawili wanawangishwa usiku na wanafunzi bila ya wao kujijua. Wallahi wana vitu katika mwili. Nimeyafungua ya mafuta. Unaona hapa hewa inazunguka. Sasa nataka niyapake. Nikiyapaka, nikinyosha huko, utaona kuna watu watadhirikwa na maradhi. Nikinyosha kwanza hapo walipo, kama we mgonjwa utasikia hali kama vile unatamani hata utoke mbio hapo. Yaani leo kila uchafu uliokuwa katika mwili utashangaa leo na viamuru viumbe. Yaani haya nikikufanyia tu hivi pa uko huko ulipo majibu yanapatikana. Wewe kesho ukiyakosa, nafanya kidogo leo kuwaonyesha. Hebu tulieni. Tulieni. Ninataka kusemezana na viumbe wote mliojificha. Nimwambieni watakuja kwa staili. Angalieni vizuri wanaotolewa usiku. Namuona dada yule anapocheza vile. Haya, njooni wale mashaitani wa kichawi, simameni haraka, na nataka mtembee kwa miguu yenu na mje hapo mbele yangu na kuiteni. Angalieni vizuri wanapokuja kwa staili zao. Utaona wanapokuja sasa wale wanaotolewa usiku, utaona wanakuja kwa staili zao kama wanapofanyishwa kazi zile za usiku. Nimesema leo wewe Kibwengo, ninakuita wewe Samsuni, ninakuita wewe jini wa usiku, ninakuita wewe maiti, ninakuita wewe Cheketu, simama haraka kwa miguu yako na leo uje kusemezana nao. Na waiteni haraka na mje wenyewe hapa mbele yangu. Nataka mje, nataka angalieni, nimwambie nataka muone. Sheka usiogope, hebu nifungulie hapa. Nataka muone wale majini wa kichawi wanapokuja kwa staili za. Angalia mafuta, yani haya yanakufanya wewe uweze kudhihirika. Fungua vizuri. Haya, njooni, nataka msimame haraka kwa miguu yenu na hatua zenu. Ewe jini wa kichawi, njoo hapa mbele yangu. Nataka mje, angalieni vizuri Waislamu. Nataka uje haraka sana. Nataka utembee kwa miguu yako. Nataka utembee kwa hatua zako haraka. Ninakuteni haraka sana. Wewe jini Cheketu, wewe jini Samsuni, haraka. Naomba watu wakae chini. Yaani hao leo wanakuja wenyewe, wewe kaa chini. Usisimame, nimesema kaa chini. Hao leo wanakuja wenyewe. Mashehe mwe makini kuwapa stara watu hapa. Mama mmoja wala mama wawili waje hapa mbele. Wana mama wawili waje hapa mbele. Na mkija katika hadhara mje kwa stara jamani. Hao wanakuja wenyewe, ndio wapisheni njia tu. Mashallah, mama yangu, Mwenyezi Mungu akubariki. Hiyo mfunge kabisa. Mfunge kwa chini. Angalieni sasa nawaita, kaeni chini ili niwaite. Umemwona huyu dada anapokuja? Huyu hapa. Umemwona huyu? Sasa huyu dada anatolewaga usiku. Angalieni vizuri, mkitaka kujua hilo, ngojeni, lete maji hapa. Sheikh, lete maji. Angalieni namna watu wanavyofanya. Angalieni dada huyu ni miongoni katika watu wanatolewa usiku. Wanafanyisha mambo ya kishirikina. Vijana siwaoni huku, sijui wako wapi. Hebu kaeni chini, bado kuna watu. Kuna jini mmoja pale kajificha, nataka nimlete. Kaeni chini hapo. Almaul mushammas ndio mazuri. Nataka wasikie watu. Nataka niachanganye ya maji na mafuta. Kina mama mliosimama kaeni chini. Wakina ukhti hapa nawaombeni kwa idhini ya Allah.
Chini. Kaeni chini. Mpe chupa nyingine yule bwana ametuazima maji. Nataka muone huyu dada, nimewambieni dada huyu anatolewaga usiku. Nitachukua maji nitachanganya na mafuta, nikishachanganya alafu nitampa huyu dada, nitamnywesha huyu dada. Nikishamnywesha nitakuwa namuuliza unaendaga kuanga? Dada atasema ndio. Unaendaga makaburini? Atasema ndio. Unakula? Kama kweli anakula nyama za watu atasema, lakini si kana kwamba yeye anajijua, yani kwa maana anapelekwa kufanya ushirikina bila yeye kufanyaje. Mwenyezi Mungu amuondoshe mtihani huo, useme na amina. Useme tena amina. Bado kuna jini mmoja namuona kajificha hapa, ngoja nimfute. Wewe Maimuna uliyekaa kwa huyo dada, haraka, nawe ninakutaka uje hapa mbele yangu, nawe ninataka usimame haraka sana. Simama njoo, simama njoo, simama njoo, nataka utembee haraka, kimbia kwa miguu yako na hatua zako. Leo ninataka kusemezana nanyi. Leo ndio siku ya kuwa watu wa uhuru, hakuna kuwatesa. Leo ndio siku ya kuachia watu huru, hakuna kuwanyanyasa wala kuharibia maisha yao. Tuseme la ilaha illallah, tuseme tena la ilaha illallah. Waislamu, haya mafuta yanafanya kazi kubwa. Wallahi wewe ukibahatika kuwa nayo. Sheikh, mafuta yako wapi? Sheikh Abdulaziz, mweke dada kitako, nataka aseme, msikie hapa. Tuseme la ilaha illallah. Mweke kitako, nataka wote mkae kimya. Huyu dada anafanywa mambo mabaya na Mungu amlaani yule aliyemfanya hivi. Semeni amina. Tunachanganya mafuta na maji, alafu mpa dada anywe, kwa sababu kuna hali anakuwa anaisikia katika kiwiliwili chake, kuna hali anaipata katika mwili wake. Ile hali itampelekea nusura yake ni lazima azungumze, la sivyo atakuwa anaendelea ku Sheikh mimina, alafu mpatie anywe haraka haraka, mwisho ndani ya magharibi hii. Alafu hao leo wanasaidika hapa hapa, na nitawasaidia kuyatumia mafuta. Wewe kesho, au kuna watu wanataka niwape leo leo? Wangapi wanasema shehe tupe leo leo? Yapo inshallah kesho. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Shekhe changanya, mnywisha fundo moja tu, yani hata wewe nyumbani. Kina mama ni wape siri, niwaambie kama mume wako anatokaga usiku, hujui anaendaga wapi, anakuaga anaenda kazini, vizie siku ametoka mafuta ya chai, akinywa anakwambia mke wangu mimi mmekwisha kina baba. Allah, mnyweshe dada yetu, tunataka leo aseme, na akinywa atatuambia huwa anakwendaga wapi. Kinywa kidogo na kufanya zile staili kama vile anacheza usiku, kwa sababu yale maji yanamfanya vile adhirike juu ya vile vitu. Leo ninataka useme, leo ninataka unene, leo ninataka uzungumze kwamba wewe unaendaga kuanga, na kama unaendaga leo nataka useme. Wako wengi hapo Waislamu, sio dada peke yake hapa wanafanyisha mambo ya kichawi. Sasa dada huyu tayari nataka uniambie unaenda leo na unampelekaga umpelekaji kuanga, unaogopa na kuongeza mpaka kaburini, ndio mnakulaga nyama za watu. Wewe umenikubalia sasa hivi mnaendaga muendaji, nikuongeze au utasema useme? Unasema useme, mnaendaga kuanga muendi, mna amri alete chai mpaka aseme leo. Pembeni anakataa. Utasema useme, unamfanyisha uchawi umfanyishi. Takbir! Takbir! Ushamlisha nyama za watu au bado? Mmeshawahi kula? Nyie mlagi. Kwa hiyo nyie mnaendaga wapi? Waislamu msione hivi, yeye anasema. Uko tayari kuacha uchawi? Uko tayari kuacha uchawi? Uko tayari kuacha uchawi? Utaki kuacha uchawi? Haya, mimi leo Kweli utaacha uchawi? Nguzi. Utaacha uchawi? Sema unaacha uache. Utaacha uache. Unaacha uchawi? Uache. Uache. Uache uchawi. Haya, sogea. Waislamu angalia. Na sasa utaona wanavorukaruka na kupuliza mkono. Puliza sasa, angalia watakapopiga kelele na kuruka. Kucheza. Nikasema hapa ana umesema utaacha kuanga. Uza mashaitani kwa idhni ya Allah, napuliza mkono wangu wenye mafuta. Angalia, utaona wanaanza kuhangaika hao watu waliolala, utaona wanapiga makelele, utaona wanarukaruka. A'udhu billahi minash shaitani. Sema la ilaha illa Allah. Sema tena la ilaha illa Allah. Sasa akitumia haya mafuta kwa kumpaka mafuta haya, basi mgonjwa yule anakuwa yuko sawa kwa idhni ya Allah. Yaani wewe usipate tabu. Mtu kama hivi kaanguka, unamwona udada anahangaika, unamfikisha mkono wako, ukimfuta nayo pale inuka. Haya, nyanyuka dada, nyanyuka dada yangu, pole sana, upo huru. Haya mafuta yanafanya kazi kubwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wewe kesho ukiyakosa umepata hasara. Haya, nyanyuka, nyanyuka dada. Mama upo huru, nyanyuka, nyanyuka mama yangu, nyanyuka mama, wewe upo huru. Nyanyuka mama yangu. Vijana pakeni haraka haraka mafuta haya, wasaidieni. Unaona binti kainuka huyu, wasaidieni haraka haraka, alafu kila mtu afungue dawa yake, maji yako katika dua, ili tufunge zoezi letu. Kesho yatatolewa maji haya, na kesho sasa itakuwa kwa upana, hutoona kama hivi namna gani tutataka kufahamisha na kutoa zile siri za kishirikina. Mwenyezi Mungu adhihirishe, aondoshe mabalaa, aondoshe mitihani, aondoshe misukosuko, aondoshe kila shari za kishaitani. Semeni amina. Fungua. Wanawake wote mliosimama chuchumaeni, usisimame, muda hautoshi. Yule dada yetu leo angetuambia mengi, kuna yule bado sijamsemesha. Wewe ambaye kesho ujiandae mapema, una uwezo umepata chupa zako mbili, una uwezo umepata chupa zako tatu. Tajalla tajalla nuru ya Allah, la ilaha illa Allah, tajalla nuru ya Allah. Ndio maneno tutakayosema huku, dawa yako iko wazi na maji. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, tajalla nuru ya Allah. Wote illa Allah, la ilaha illa Allah, tajalla nuru ya Allah, tajalla nuru ya Allah, tajalla nuru, la ilaha illa Allah, la ilaha Allah ya Allah. Kitabu illa Allah, tajalla nuru ya Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, tajalla nuru ya Allah.
Bismillah